Hello boys and girls and welcome to our home Sunday school. Leo ni date 2 ya August 2020. Na kabla tuendelee, wacha kwanza tuombe. Almighty Father, we thank you. We thank you for this day. We thank you that you have guided us and protected us. You have kept us safe. You have kept us healthy. You have kept us sound. You have protected us even from coronavirus this far, God, and we say thank you. We pray that you continue to be there for us, and even now, as we sit down to listen to you and to hear from you, we pray, God, that you help us to remember everything that we learned this day. All this we pray through the name of your Son, Jesus Christ. Amen. Okay, boys and girls. Sasa hata kama mmekaa nyumbani, hamwendi church, hamwendi Sunday school, mimi niko na swali moja. Nani wanasoma their Bibles? Nani wana read their Bibles? Sema kwa ukweli, kama unajua umekuwa ukisoma Bible, that is very good and clap for yourself. 1, 2, 3. Na kama haujakuwa ukisoma your Bible, ukumbuke ukuwe unasoma your Bible. Sawa? Na mbona tunasoma our Bibles, si ndio? Wacha tuimbe hii song tujikumbushe, si ndio? Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. So boys and girls, hata kama mnakaa nyumbani, hata kama hamwendi church, kumbuka to read your Bible every day. Mfanye tu hivi, just read one single verse, just read one verse, verse moja tu peke yake kila siku. Msome tu verse moja kila siku. Lakini kama unaweza kusoma mbili ama tatu ama nne ama tano unasoma, ama chapter mzima unasoma. Lakini kama huwezi, soma tu verse moja kila siku, just one verse kila siku. Tuimbe hiyo song tena. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow. Read your Bible, pray every day if you want to grow. So boys and girls, leo tunataka kusoma juu ya memory verse moja. Na hii memory verse ni poa na ni muhimu sana kwanza kwa hii mambo yote ya corona, kwa maana inatufundisha mambo mingi na inatukumbusha mambo mingi. Na hii memory verse tuliisoma kabla hii mambo yote ya corona. Na pia ni hii memory verse inatoka pia kwa theme yetu ya diocese ya mwaka huu. Na theme yetu ya diocese ya mwaka huu inasema building on a strong foundation, yani kujenga kwa msingi yenye iko na imara. Na hiyo strong foundation yetu ni Yesu. So memory verse yetu ya leo inatoka kitabu ya Matthew chapter 7 and verses 24. Matthew chapter 7 and verses 24. Sijui kama mnaweza kuona hapa Matthew chapter 7 and verses 24. And it says, so then anyone who hears these words of mine and obeys them is like a wise man who builds on a rock. Matthew chapter 7 verses 24. Wacha tuseme tena. Matthew chapter 7 verses 24. And it says, so then anyone who hears these words of mine and obeys them is like a wise man who builds on a rock. Matthew chapter 7 Verses 24. Hii inatukumbusha mambo mingi na inatufundisha mambo mingi. Kwanza kwa hii mambo yote ya corona, inatufundisha kutengeneza, kujenga foundation yetu kwa mawe, kwa kitu strong. Na hiyo strong foundation yetu ni nani? Ni Yesu. Tukijenga kwa strong foundation yetu ya Yesu, hatutingiziki, hatuanguki. Hata hii mambo yote ya corona ikikuja, tuko tutasimama tu vizuri. Kuna song tulikuwa tunaimba na tuimbe hiyo song ndo tukumbuke hii memory verse yetu ya leo na tukumbuke theme yetu ya diocese ya mwaka huu. Mwerevu alijenga juu ya mawe, mwerevu alijenga juu ya mawe, mwerevu alijenga juu ya mawe, na mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, na nyumba ikasimama. Mjinga alijenga juu ya mchanga. Mjinga alijenga juu ya mchanga. Mjinga alijenga juu ya mchanga, na mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, na nyumba ikaanguka. Puu! Kwa hivyo boys and girls, tukumbuke tusikuwe kama ule mjinga mwenye alijenga juu ya mchanga. Tukue watu werevu, tujenge kwa strong foundation. Na hiyo strong foundation yetu ni nani? Ni Yesu. So tukijenga kwa strong foundation, hata hii mambo ya corona ikikuja itugonge aje, hatuanguki. Mafuriko ya corona, mafuriko ya kuambiwa ati tukae nyumbani, mafuriko ya kuambiwa tusiende Sunday school, mafuriko ya kuambiwa tusiende hata shule, hiyo mafuriko yote ikikuja, bado si tutabaki tumesimama, kwa maana tumejenga kwa strong foundation. Na hiyo strong foundation yetu ni nani? Ni Yesu. So boys and girls, tukumbuke hii memory verse na tukumbuke strong foundation yetu ni Yesu, na tukae imara, tukae imara kwa strong foundation yetu ya Yesu, tusianguke na tusongeshwe hata na hii mafuriko yote ya corona yenye inakuja, si ndio? So nataka tumalize pia kwa kuimba song moja. Pengine mnajua hii song na pengine hamjui, lakini kama hamjui nataka mnisikie na mtasikia ni song simple na ni song tamu sana na msikie words vile ninaimba, alafu tutaimba pamoja, si ndio? 1 2 3, Jesus loves me. 4 5, glad to be alive. 6 7 8, God is great. 9 10, sing it over again. 1 2 3, Jesus loves me. 4 5, glad to be alive. 6 7 8, God is great. 9 10, sing it over again. Mumesikia? Mumesikia words? Si ni song sweet, song tamu, si ndio? Kwa hivyo tuimbe mara moja ingine pamoja, si ndio? 1 2 3, Jesus loves me. 4 5, glad to be alive. 6 7 8, God is great. 9 10, sing it over again. 1 2 3, Jesus loves me. 4 5, glad to be alive. 6 7 8, God is great. 9 10, sing it over again. So boys and girls, thank you for listening to me. Mubakie salama, mubakie watoto wazuri, muendelee kuobey your parents, mnaobey mom, mnasikia, mnaobey dad, mnasikia vile mnaambiwa, na mkumbuke vile tumesoma siku ya leo. Mkumbuke hata kama mnakaa nyumbani, muendelee kuread your Bibles every day, msome tu just one verse.
every day, muendelee kupray every day na mkumbuke kuendelea kukaa kwa strong foundation yetu ya Yesu. Tuombe. Thank you, God, that you have taught us, you have reminded us to remain strong and firm in your foundation of Jesus. You have reminded us, God, to continue to read our Bibles and to pray every day. And God, we pray that you help us to remember this every day, and we continue to pray to you and learn from you. We pray, God, that you continue to protect us even from this coronavirus. Guide us and protect us all. Protect our parents, protect our teachers, protect even all other children, God, and continue to keep us safe. We pray, God, that you continue to listen to us, and where we wrong and sin against you, we ask that you forgive us, God. All this we pray through the name of your Son, Jesus Christ. Amen. See you again next Sunday. Bye.